Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo hufanyika tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka, mwaka huu yalikuwa na kauli mbiu inayosema wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo. Sisi tuliona kwamba siwafundishe watoto wa kike tu, tunaweza kufundisha pia na watoto wa kiume, kwa sababu dhimu ile ya Kiingereza inasema inspire inclusion.
Mpigie makofi jamani. Sisi kama WiLDAF na waratibu wa shughuli za Mkuki, leo hii tulikuwa tumefika katika shule ya msingi Umoja wa Mataifa na shule ya msingi Muhimbili kwa kushirikiana na wenzetu wa TCRS ambao ni members ama washiriki wa Mkuki. Tulikuwa tumefika katika shule hii zaidi ni kutoa elimu kuhusiana na masuala ya teknolojia na mitandao kwa watoto na wanafunzi. Anasema kwamba teknolojia na mitandao hutusaidia kujifunza. Ni kweli jamani? Teknolojia hii ya habari na mawasiliano inaturahisishia kwenye utoaji taarifa, sio sisi tu kupata, hata sisi kutoa taarifa, sio?
Sasa kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kama watoto ni kwamba tunatakiwa tuwe makini na wale miziki tunayosikiliza, vitu tunavyoangalia, vitu tunavyoviiga kutoka kwenye mitandao.
Teknolojia ni mbinu au vitu ambavyo vinatuwezesha kuzalisha vitu vingine katika utendaji kazi. Katika hii elimu imetuwezesha kujua faida ya teknolojia, kujua taarifa za kielimu na nyingine kuwezesha kuelewa kutumia hivyo mambo ya teknolojia katika mitandaoni.
Teknolojia na pia ina changamoto zake, inaweza ikatuharibu saikolojia ya mtu akaweza kufanya mambo yani yasiyo ya kawaida. Natamani mafunzo haya yaendelee kwa sababu kuna vizazi vijavyo.
Nilizofundisha leo ni kuhusu mitandaoni, ndugu zetu kuiga mavazi ya wenzetu wa nchi za wenzetu, kuvaa vibaya, kuvaa pensi chini ya kiuno. Na mimi ningependa kuweza kuwafundisha wenzangu nilichofundishwa kuhusu mitandao. Tuwe tunafuatilia mambo haya mitandaoni kama miziki, kuangalia picha ambazo hazituhusu sisi kwa sababu sio utamaduni wetu na utamaduni wetu hauruhusu.
Huku duniani sasa hivi masuala ya utandawazi na hii mitandao ni aina nyingine ya dudu ambalo hatuwezi kulieleza, na actually kwa watoto lina madhara makubwa. Kwa hiyo kupata mafunzo kama ya kueleza mtu angalau athari za mtandao na yapi ni mazuri kwenye mtandao na yapi mabaya ni jambo zuri sana. Labda nitoe wito kwamba isije mkawa mmekuja mara moja, tungatamani tungepata vipindi mara kwa mara. Hamasisheni yaundwe makundi mengi na mashirika mengi kama yakwenda kujitolea, na muhamasishe serikali iungane na ninyi.
Kama ambavyo tumeweza kufika katika shule hii, tumefikia shule moja kulingana na rasilimali ambazo tulikuwa nazo, lakini ni shauku yetu siku za usoni na siku zinazokuja kwa kushirikiana na wadau wengine kama WiLDAF na mashirika mengine ambayo yatakuwa tayari kuweza kutoa elimu hii katika mashule. Lakini si katika mashule tu, tunaona tumetoa elimu hii katika mashule, lakini hata tunaweza kufikiri pia kutoa vipindi katika televisheni, kwa njia ya redio, kwa njia ya magazeti. Katika mashule mengine pia wanahitaji elimu kama hizi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapopata rasilimali, tutakapokuwa tunapata wadau wengine na serikali kushirikiana pamoja na sisi, tunaweza kufikisha sehemu hii mbali.
We